Ndugu yangu mwenye ametoka kwa floor ameongea mambo mingi, but unaweza kuta pengine kwa mambo 100 point ni moja. Hizo zingine zote ni TikToker tupu. Mr. Speaker, mimi nataka niambie member, ni muinform. Ameongea mambo ya bursary. Unajua kama huna mtoto, kama hujaizaa, huwezi jua utamu ya bursary. Bursary inasaidia, inajenga mashule kule nyumbani. Amesema bursary inapatiwana mambo ya ukabila. Hapa hapa mfano ni Babu Owino. Babu Owino nimeona akigawa bursary, watu wa Mejja Donk wanapiga kule kura, wanakuja hapa Jacaranda, wanapewa bursary. Babu Owino hapatiani bursary kwa mambo ya mapendeleo. Nataka ni inform member, sio lazima usome ndio ukuwe na akili.
Kura yake si ya huku.
Lazima kuna ile akili Mungu unazaliwa nayo. Mzungu anaongea simple English. Before you talk, think twice. And anarudia anasema, use common sense. So Mr. Ken hana common sense, na before aongee hajafikiria. Ameongea mambo ya pikipiki. Jana alipangisha hapa laini ya mambo ya mapikipiki. Saa hii ataenda na mguu nyumbani. Ni jambo la aibu mtu kama Ken anasema yeye ni sijui Ruto mifupa, sijui RAILA nini. Na jana hapa pikipiki zilitoka Mathare, Kibera, Dandora, wasema ati watu wa Jacaranda wamepewa pikipiki. Hakuna mtu mmoja wa Jacaranda alipewa pikipiki. Hata Ken mwenyewe alikuwa kama puppet. Alipewa 200 akakula, saa hii anapiga hapa mdomo. Pikipiki 300, ukose kupewa moja, utakuwa na akili timamu? Hata mimi anasema ati watu wa Kholera wanisaidie. Mimi niko kazi, natafuta pesa ya kampeni, sina shida. And Mr. Speaker, nikimalizia mambo ya corruption, Ruto ndio kiraka ya corruption hii Kenya. Kama yeye anasema ana deal na corruption, arudishe 700 billion yenye alikula akiwa deputy president. Arudishe. Juzi mambo ya Rigathi Gachagua, wabunge walitokea wakasema Ruto aliwahonga milioni mbili mbili watoe Rigathi Gachagua kwa ofisi. Amesema mambo ya judiciary, yeye alipatiana Martha Koome pesa aseme mambo ya RAILA Odinga ni hot air. The same same Ruto alipea Chebukati pesa amtangaze kama president. Hiyo ni corruption ama sio corruption? Baba hajapita kwa sababu hataki vitu ya corruption. Yeye anataka kitu iko genuine, straightforward. So Ruto, wewe kutuambia ati oh, corruption imezidi, wewe ndio mwalimu wa corruption. Wewe ndio headmaster wa corruption. Wewe ndio captain wa corruption. Wewe ndio head teacher wa corruption. Wewe ndio daktari wa corruption.
Yeye ndio captain.
Wewe ni mwalimu amekomaa na amepewa paji kushoto na kulia. Na wewe ndio captain wa uongo dunia mzima. Leo hii competition ikitolea kwa watu wa uongo, Ruto anabeba kikombe.
Tutarudi naye hapa Kenya.
Tunarudi nayo Kenya. Ninaomba, Mr.
Omba FIFA.
Speaker, naomba FIFA itoe kikombe ya watu wa uongo, na mimi kama Ruto hatakuwa na pesa ya registration, Mimi naenda kuregister kwa sababu ya niko sure bet inakuja nyumbani.
Utamregister.
Sure bet. Sure bet. Inakuja hapa nyumbani. Hiyo sitakuwa na doubt. Mwisho, Mr. Speaker, Nataka nilaumu
Striker ya uongo.